Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene amejiuzulu.
Akitangaza uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, Simbachawene amesema amefikia hatua hiyo ili kuheshimu kauli ya Rais John Magufuli ya kuwataka mawaziri na viongozi waliotajwa katika ripoti ya madini ya Almasi na Tanzanite kujitathmini. Mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya kamati ya spika kukabidhi ripoti yao bungeni mjini Dodoma na saa chache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli kupokea taarifa hiyo kutoka kwa Waziri Mkuu Ikulu jijini Dar es Salaam, akiwataka viongozi waliotajwa kujitathmini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kutangaza uamuzi wake.
Nataka nimpongeze na nimshukuru kwa kuniamini, lakini nitaendelea kuwa pamoja naye kwa sababu bado majukumu ni mengi, na jukumu sio hili tu la kuhudumu katika nafasi ya uwaziri. Binafsi niwatake tu wananchi, hasa wapiga kura wangu wa jimbo la Kibakwe, mimi mlinichagua kuwa mbunge, nitaendelea kuwahudumia kama mbunge. Waziri ilikuwa ni nyongeza na heshima tuliyopewa.
Simbachawene ambaye ni mbunge wa jimbo la Kibakwe mkoani Dodoma amesema uamuzi huo unakuja ili kupisha uchunguzi kubaini ukweli kuhusu tuhuma zilizoibuliwa na kamati ya spika, ingawa anakiri kuwa ni uamuzi mgumu.
Mimi nitabakia kuwa George. Mungu anajua kilichoko ndani yangu. Mungu anajua moyoni mwangu siku zote nafikiri nini kwa Watanzania. Nafahamu, nataka niseme kwamba kama kuna mtu anayenifahamu mimi katika maisha ya siasa, Mheshimiwa Rais Magufuli ananifahamu mimi kuliko hata wazazi wangu.
Mapema waziri huyo aliyejiuzulu amepokea eneo la ekari 1895 sawa na hekta 752 kutoka kwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi katika eneo la Mtumba nje kidogo ya mji wa Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa mji wa kiserikali, kwa kuwataka wananchi kuacha kuuza maeneo kiholela.
Viongozi nyie kwenye kata na kwenye vijiji, tusitishe hii hali inayokuelekea, haitakuwa nzuri. Kama watu walinunua huko nyuma sawa, lakini kuendelea kuuziana leo ni hatari kubwa huko baadaye. Bora wabakie wamiliki wale wale wa asili, watakapokuja kufidiwa watafidiwa wao.
Leo Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa linakabidhi yafuatayo. Kwanza, eneo namba 4 lenye ukubwa wa ekari 699.6 ambalo ndio eneo halali la jeshi. Pili, nyaraka za uthamini kwa ajili ya eneo namba 5 ambalo bado halijalipiwa fidia kwa wananchi wa kijiji cha Mtumba. Tatu, nyaraka za uthamini za eneo namba 2 lenye ukubwa wa ekari 304 ambalo bado halijalipiwa fidia kwa wananchi wa kijiji cha Mahoma Makulu.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.